Okay, naam, katika Matukio Afrika, jicho letu moja kwa moja hii leo linakuelekea kule nchini Tanzania ambako kumetokea na sintofahamu. Hiyo ni baada ya hawa wamiliki wa haya magari haijajulikana ni wamiliki au ni hawa wasimamizi wa hivi vyombo vya usafiri ambavyo nauli za mabasi zapaishwa kabla ya muda. Hivyo wakati mamlaka ya udhibiti wa usafiri na ardhi nchini Tanzania, hao ni LATRA, imetangaza mabadiliko ya nauli kwa mabasi yaendayo mikoani na mijini ambayo utekelezaji wake unatakiwa uweze kuanza baada ya siku 14 kuanzia hiyo majuzi. Hivyo mawakala wa baadhi ya mabasi hayo wamesema wameshaanza kutumia viwango hivyo katika wiki mbili zilizopita kabla ya tamko la kupandishwa. LATRA juzi ilitangaza, tukikumbuka ongezeko la nauli hizo baada ya maombi ya muda mrefu la wadau wa usafirishaji wakitaka ziendane na ongezeko la bei ya mafuta na gharama nyingine za uendeshaji. Na kwa mujibu wa mawakala wa baadhi ya mabasi waliozungumza na Angusha TV katika stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam, viwango hivyo vinavyotangazwa na LATRA walishaanza kuvitumia kabla ya tamko kabisa halijatoka rasmi na la mamlaka hiyo. Hivyo sasa imekuwa sasa sintofahamu baada ya wakati hawa mawakala mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhi LATRA imetangaza mabadiliko ya nauli kwa mabasi ya mkoani na mijini, hivyo utekelezaji wake unatakiwa uanze baada ya siku 14. Hivyo hawa watu wameshaanza kupandisha hivyo viwango, na wiki mbili za nyuma tayari wameshaanza kupandisha hizo nauli kabla ya muda wenyewe haujafika. Hivyo sasa ili swala wameweza kulitupia jicho kidogo katika Matukio Afrika. Hili swala limeweza kuzua sintofahamu na utata katika stendi za hapa nchini Tanzania baada ya hawa baadhi ya mawakala na wamiliki kupandisha hizi bei kabla hata ya muda mwafaka. Ila muda mwafaka ni baada ya siku 14 ndiyo nauli hizo viwango vipya vya nauli viweze kupanda. Katika kipindi chetu hichi cha Matukio Afrika, bado jicho letu liko huku nchini Tanzania ambapo limeweza kuvuka ili kundi tena limeweza kurudi tena la wezi wa jeruhi 19 kwa mapanga kule Kunduchi. Hili ni kundi la vijana la uhalifu maarufu kwa jina kabisa la Panya Road, limewajeruhi tena kwa mapanga watu 19 katika mtaa wa Mtongani, hiyo ni kata ya Kunduchi, usiku wa kuamkia leo Mei 2 mwaka 2022. Kundi hilo limekuwa likituhumiwa kwa vitendo vya wizi na uporaji wa kutumia silaha katika mitaa mbalimbali ya jijini Dar es Salaam siku za hivi karibuni. Hivyo basi RC Makalla atangaza operesheni maalum kuwasaka hao Panya Road. Huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema hakuna Panya Road atakayesamirika katika operesheni inayoanza usiku wa leo wa tarehe 2 kuamkia siku ya Idi, ambapo wanaenda kuua uti wa mgongo wa mtandao mzima wa wahalifu hao. Amesema ninawasihi wazazi kwamba operesheni hii haitawaacha watoto wao wahalifu. Kama mzazi alishazoea kupata zawadi toka kwa mtoto bila kujua kipato chake, wakawatafute watoto wenu kwenye vituo vya polisi kuanzia kesho. Ameyasema hayo siku moja baada ya kundi hilo kuvamia na kujeruhi watu 19 maeneo ya Mtongani Kunduchi jijini Dar es Salaam. Hivyo katika hii operesheni hao Panya Road 6 wameweza kutiwa nguvuni mbaloni kwa uvamizi kule Kunduchi. Jeshi la polisi limesema hadi sasa limewashikilia vijana 6 wanaodaiwa kujihusisha na kundi la Panya Road lililohusika na uvamizi na kujeruhi watu takriban 19 kwa mapanga katika maeneo ya Kunduchi kule Mtongani jijini Dar es Salaam.
Kamanda Muliro amefafanua kuwa baadhi ya vijana wanaoshikiliwa waliacha shule wakiwa darasa la 5 na wanadai kuvuta bange kabla ya matukio ili kupata ujasiri wa kufanya uhalifu huo. Na katika jicho letu Afrika, tukielekea kule nchini Tanzania ambako TCRA yachunguza malalamiko kuhusu vifurushi vya simu. Hilo ni baada ya malalamiko ya mitandaoni kwa kampuni za mawasiliano ya simu nchini Tanzania zimefanya mabadiliko na kupandisha gharama za vifurushi vya intaneti bila kutoa taarifa kwa wateja wao. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesema inafuatilia hili swala kiukaribu zaidi. Na TCRA imesema tumeona malalamiko kutoka kwa wadau mtandaoni kuwa wanatoa huduma za wa mtandao wa simu, wanawatoa huduma mtandao wa simu wamebadilisha vifurushi kimya kimya. Endapo kuna mtumiaji amenunua kifurushi halafu akapata tofauti na kile alicholipia, basi awasiliane nasi. Mamlaka inafuatilia suala hili kwa watoa huduma ili kuweza kubaini ukweli. Ufilipino nao moto waua watu 8 wakiwemo watu 6. Watu 8 wamefariki na nyumba 80 zimeharibiwa vibaya baada ya moto kuzuka kwenye makazi ya watu karibu na mji wa Manila usiku wa Mei Mosi. Moto huo ambao hadi sasa chanzo chake hakijajulikana ulianza kwenye ghorofa ya pili ya nyumba katika makazi yenye watu wengi ndani ya chuo kikuu cha Ufilipino. Afisa mkuu wa zimamoto mjini humo Greg Bichaida amesema ilichukua karibu saa 2 kuzima moto huo. Ni taarifa kutoka kule nchini Ufilipino. Moto waua watu 8 wakiwemo watoto 6. Na jicho letu linaelekea kule moja kwa moja nchini Misri ambapo waandishi watatu waruhusiwa kutoka jela. Katika kinachoonekana nia ya kumaliza tofauti ya wakosoaji wake, huyo ni rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi amewaachia waandishi wa habari watatu ambao walikuwa kizuizini jela kwa mwaka mmoja na nusu. Waandishi hao ni Amal Abel Monil na Hani Greisha na Asam Abdin. Waliruhusiwa kutoka jela jana Mei Mosi mwaka 2022 na walikuwa wanakabiliwa na kesi mbalimbali. Wametolewa jela wakisubiri uchunguzi wa mashtaka ya awali, matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii na madai ya kujiunga na kundi la kigaidi lenye uhusiano na Muslim Brotherhood.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.